Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Karibuni. Tunashukuru kwa mwitikio wenu kama ambavyo mnatuitikia siku zote. Kwa majina anaitwa Bakari Hatibu, mratibu wa matukio kutoka Peak Time chini ya Meja Selemani Semunyu, ambaye anaomba radhi kwa kukosekana kwake leo kutokana na majukumu ambayo yuko nayo, lakini kwa sababu amelea, amekuza na vijana wake, tunaendelea na hili jambo, na yeye tunamshukuru, yeye ndo anafanya matchmaking na kuhandle everything, na sisi tunatekeleza kama hivi. Kwa hiyo karibuni, tuko hapa kwa peni taarifa katika ratiba yetu ya mwaka ya Peak Time kwa miaka yote tunavyofanya, na mwaka huu ni vile vile tarehe 26 Disemba tunakuwa na ni siku ya Boxing Day kidunia, na sisi Tanzania tunaisherehekea kwa kuwa na boxing event. Kwa hiyo inakuwa ni boxing on Boxing Day, na mwaka huu kama ilivyo miaka mingine tutakuwa na sherehe ya kusherehekea mafanikio na kutengeneza njia pia kwa machampion wa Tanzania kwenda duniani. Kwa hivyo niwape taarifa wadau na wapenzi wa mchezo wa ngumi kwamba tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025 tutakuwa na Boxing on Boxing Day Mwanza, na tumeamua kufanya Mwanza ili kutanua wigo wa burudani kwa wapenzi wa mchezo wa ngumi, lakini pia kutoa nafasi kwa machampion wanaopatikana ukanda ule, kwa maana utaona tumeanza mapema harakati za kuiendea event ya mwezi wa 12, huu ni mwezi wa 8, ili kujiandaa na matukio ambayo yatafanyika. Tutakuwa na mechi ndogo ndogo za machampion wa ukanda ule. Naongelea machampion kutoka Kahama, Katoro, Geita, Mwanza, Bukoba, Tabora, Simiyu. Machampion wote ambao wanafika kirahisi ukanda ule, tutakuwa na matukio juu yao ambayo majukwaa hayo yatawavuta kuwaleta kwenye jukwaa kubwa ambalo leo hii mnaona mbele yenu hapa. Usiku huo ukipambwa na bondia bora kabisa kutoka Tanzania. Tuna bahati ya sisi kama promoters kuweza kufanya naye kazi kiukweli, na hata huko mbele historia itajieleza hii. Hatukuwahi pengine kupata champion wa kaliba yake kwa miaka kadhaa, ama huko nyuma, sina historia nzuri ya huko nyuma, lakini
Hakuna, hakuna, hakuna.
kwa miaka yote ambayo mimi nimepata kuwa mdau wa mchezo wa ngumi hatujapata champion kama Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wa mchezo wa ngumi Tanzania, lakini hasa waliopo ukanda wa Ziwa. Tunajua tuna matajiri wengi sana kule, tuna wafanya biashara wengi sana wakubwa ambao wangependa kutumia jukwaa hili kufikisha salamu zao kwa Watanzania wote kwa ujumla, pengine na East Africa na dunia. Lakini pia itakuwa ni support kwa wale machampion wa ukanda wao, na ifike point na sisi kama ambavyo Tanga tunamtaja Hassan Mwakinyo na mikoa mingine tunataja machampion wengineo, lakini na Mwanza, Bukoba, Shinyanga, Kahama tuweze kutaja machampion wanaotokea upande huo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe the champion himself Hassan Mwakinyo, ambaye tunataraji na tunaomba Mungu iwe hivyo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2025 jijini Mwanza, basi ataenda kutuburudisha kama ambavyo amefanya hivyo kwa miaka yote ambayo tumepata kumjua. Karibu Hassan.
Dada yule alikuwa hajawasha simu yake muda wote. Endelea, endelea, endelea. Habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Nayo furaha leo kuwa mbele yenu hapa na hamu ya kusema vitu vingi na nyinyi leo kwa kurekebisha kauli ya awali kutoka kwa kiongozi wa Peak Time, mratibu wa haya masuala.
Ni kwamba hakujawahi kutokea bondia wa kaliba yangu. Waliokuwepo wengi walikuwa ni wa magazeti, kwa sababu Majuto walikuwa wanalitangaza gazeti la Mwananchi, kwa hiyo walikuwa wanawataja kishikaji tu ndio wakapata majina, lakini kiuhalisia hawakuwepo wa viwango hivyo. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi leo kwa hapa. Ni kawaida Peak Time kufanya mapambano kila tarehe 26 ya Disemba, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika mwaka huu nimekumbukwa na mimi kupata nafasi ya kushiriki na wao. Nimshukuru promoter Meja Semunyu kwa kunipa nafasi ya kushiriki hili jambo na yeye, kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengine mengi. Kwa hivyo hii sio press ya kutangaza fight rasmi ya kwamba nitapigana na nani na itakuwaje, lakini ni taarifa kwa umma ambayo pia ndani yake tunaita sponsor waongeze nguvu, kwa sababu utaona leo ni mwezi wa 8, pambano mwezi wa 12, lakini kulingana na ukubwa wa hilo jambo na gharama zake linahitaji maandalizi ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha sponsor wa watakaoweza kujitangaza kibiashara kupitia pambano hilo lenye hadhi ya nyota 8 tarehe 26 hiyo ya mwezi wa 12. Kwa hivyo naamini kwa kiu kubwa ya mashabiki zangu na shauku waliokuwa nayo watalipokea hili na wataenda nalo na tutafikia dhamira ambayo imefanya leo tuwe hapa.
Maelezo hayo mafupi, naona leo champion amekuwa na maneno machache. Nadhani kuna mengi aliyotuwekea akiba. Naomba nikaribishe maswali kutoka kwenu na tuko tayari kuyajibu. Karibuni.
Majina naitwa Hamad, mwandishi kutoka Bongo Boxing na Tayari kwa Hasa ningependa kujua mpinzani hajatajwa.
Naam.
Je, tutarajia kuona kati ya wale ambao huwa wanaongea sana kuhusu wewe akiwemo Mfaume Twaha, wakiwa ni wapinzani wako, ikiwa wakiwa wapinzani wako umejiandaje pia?
Sheria za WBO, mkanda ambao naushikilia, kwanza kabisa hauja qualify kuchezea kama rekodi yako umepoteza mapambano zaidi ya 5 kuendelea. Kwa hiyo hata ikitokea kama kuna mtu atakuwa na uwezo wa kuweka hela ya kiasi chochote, mimi kucheza na mmoja wapo kati ya hao, bado hawakizi kupigana huo mkanda. So unless iliwe ni pambano tu la kufurahisha watu, dabi ambayo niko tayari nayo, hela ipo. Shida tunachoshindwana mimi na wao sio kuwa siko tayari kupigana, ni kwamba maslahi nakadiriwa. Yani mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 hainilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi, lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gii unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza, na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown 2 3, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi, na maanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promoter yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina cost milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promoter hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo akipewa mkataba na promoter anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano linaweza likawa yake. Kwa hiyo kuna tofauti mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kama mtu Ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano. Kwa hiyo siko tayari kumhofia mtu yoyote, kwa sababu kocha ananijua hapa, niko naye na ni mtu amekuwa akinipa moyo na timu yangu wote. Slimu pale, kocha Moma, kocha Kanda, tukikaa tunapiga story na wanaelewa uwezo wangu kwenye boxing ukoje. Kwa hiyo sihofii kupigana na mtu yoyote, lakini kuwe na uwanja mpana wa maslahi, yani usinikadirie ndio nafikiri umetosheka au niendelee kuzungumza.
Yeah. Naitwa Snati, natokea The Heroes TV. Kwanza hongera kwa kuishape game ya boxing. Kiukweli wewe ndio umeifanya imekuwa power. Nimekuwa nikifanya interviews na baadhi ya mabondia, wengi wamekuwa wakitengeneza tofauti na wewe. Yaani kuna baadhi ya mabondia wanasema kabisa wakufahamu. Mfano Lauren Ferdinand akasema hakujui. Hii ni kwa nini Mwakinyo nafikiri inakuwa hivyo? Lakini cha pili, tuzungumzie kwenye fight ambayo iliandaliwa pia na Big Time iliyopita. Ulionekana kutoridhishwa na baadhi ya matokeo ambayo yalitokea pale kwenye fight ya Mfaume, lakini pia kwenye fight ya Nasibu Ramadhani. Uliweka wazi kabisa kwamba majaji walikosea.
Sio niliweka wazi, ilionekana hivyo dunia nzima. Sasa labda kama TV yangu ilionyesha tofauti na kilichoonwa na Watanzania wengine.
Yeah. Okay, ni nini ambacho unafikiri kilipaswa kuwa ama matokeo yaliyopaswa kuwa kwenye fight hii? Na swali la kwanza ambalo
Tukianza na swali la kwanza, pambano langu la kwanza kufanya Tanzania ilikuwa ni uwanja wa Taifa pale na Arnold Nampei. Bondia ambaye niliona ni mchanga lakini ana uwezo mkubwa wa kupigana ni Lauren Jafet. Lauren Jafet mimi nilimweka kwenye pambano kwa mapenzi yangu mimi, nikamwambia promoter, bwana mweke jamaa apigane. So kusema hanijui ni kuwa amekosa adabu, lakini mimi namjua kwa sababu vyombo vya habari vya Tanzania ni vile vile tu ambavyo tukipata habari za misiba tunapata habari za furaha. Kwa hiyo iwezekane leo ikipostiwa msiba ujue msiba umepostiwa na chombo fulani, alafu mtu akikutukana usione. So nimeona na nayapokea yote, lakini ndo katika ukubwa inavyokuwa ni kwamba tu amejitengenezea ukuta wa Guantanamo kati yangu na yake kwamba hatutashirikiana chochote mpaka dunia inaisha. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
kuhusiana na matokeo yaliyotokea.
Sababu nyingine kubwa mwanzo ilionifanya nimemuoga kupigana na mabondia wa ndani ni kwamba mara nyingi wanaosimamia mapambano wengi wana mabondia wao kwenye gym. So unakuja kwenye pambano akiwa ana matokeo ya bondia wake lazima ashinde. Kwa mechi hizi zinakuwa ni unfair. Umeelewa? WBO ndo wa peke yake walikuwa wana uwezo wa bondia akipigana akipigwa awe amepigwa, lakini pia imekuwa sasa hivi wananunuliwa na wao vile vile. Kwa hiyo kwa kawaida mimi huwa nafanya mazoezi saa 11 alfajiri kila siku, lakini walipopigwa wale kenge siku ile niliamka saa 9 kwa sababu nikaona taifa linahitaji kutetewa na mimi na sio mtu mwingine yoyote, na ndo simu ya promoter ikaingia hapo hapo, sijui umeelewa. Kwa hiyo najua ni mtu ninayehitajika sana katika tasnia ya boxing ya Tanzania, na hata kama nitakuwa na chuki na wewe kiasi gani bado hutaweza kuniepuka kama bado niko hai. Swali jingine lilikuwa linasemaje?
Karibisheni.
Nadhani swali langu pale ni moja kwa moja kwenye jambo la Boxing Day.
Sorry. Mfaume kapigwa clean. Sijui umenielewa. Kinachoniumiza mimi ni nini? Ni kwa sababu na mimi ni mpiganaji. Kuna adabu, kuna kuacha vitu vingi sana kujiandaa na mechi, kuna gharama nyingi sana unaingia. Ikifikia pointi mtu ameshinda apewe tu. Sijui umeelewa? Kweli tunampenda rais, tunaheshimu uwepo wake na namna anavyoipambania nchi. Lakini isifike wakati mtu kuwa kapigwa na kigezo kavaa fulana na picha ya rais ndio anyimwe haki mtu mwingine, umeelewa? Kwa sababu yule naye ana wazazi wake na wao wamemlea vile vile. Kuna wazazi wake wanamtumainia ambaye ashinde pale aendeshe familia yake, watu wengine waishi, sijui unaelewa? Kwa hiyo msifanye hii mnaua mchezo wa ngumi. Mimi nitasema mahali popote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wapya. Nimesikia kumefanyika uteuzi kwenye commission, Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Nimefurahi kupata hiyo taarifa. Na nitumie nafasi hii pia kuwaasa kaka zangu na kuwaomba kwamba haya maisha hayana mwenyewe. Umeelewa bwana? Huwezi kila siku kuwa uko juu. Kuna siku tu utashuka na dunia itakuwa shwari kama hakujawahi kutokea kitu. Mimi binafsi nikizungumzia commission ya ngumi ya Tanzania siwezi kuizungumzia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika vita vyote nilivyopitia kwenye maisha yangu vinavyohusiana na ngumi hawakuwa upande wangu. Na hata sababu hawakutaka kujua ni nini. Ni kwa sababu kila anayechaguliwa kwenye commission huwa anaamini wake wa kwanza ni Mwakinyo. Na hata sijui kwa sababu ni nini. So Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea mpaka kuwepo hawa kina Jacob Mbuya na Afrika Nyembela. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha wawe imara, lakini na wao kama watasahau wako hapo kwa ajili gani, sisi tunaendelea kutia ubani kama kawaida, meza itapinduka na dunia itakuwa shwari kama kawaida. Swali jingine?
Sasa mimi nipo kwenye hapo jambo la Boxing Day.
Naam.
Nataka kujua kwa sababu mapambano yako ya nyuma kadhaa kulipanda na vitu kama leo umekuja kwa Tanzania kuja tarehe 26 12. Sasa tayari kwamba Hassan Mwakinyo.
Sorry, nikukatishe swali lako. Mimi ni mara yangu ya kwanza kukuona wewe katika waandishi wote. Labda event zangu ninazofanya unakuwa uko nyuma zaidi. Lakini ninachoweza kukuhakikishia ni kwamba hakuna pambano ambalo sijapanga la peak time. Na ni kwa sababu kila kitu kinanyooshwa kama ambavyo tumekubaliana. Vitu vikienda kombo ndio mimi huwa sipandi ulingoni. Haijalishi pambano hilo itakuwa ameandaa gani duniani. Lakini pia sio tarehe 26 sio tu kwa ajili ya kuwapa Watanzania walichokosa kukipata kwenye boxing. So nitapigana, lakini pia nataka kuwafundisha watu boxing namna ilivyo, kwa sababu tumekuwa na mabingwa wengi wa majina kuliko wenye uwezo wa kweli. Swali jingine?
Mogadishu. Kwanza muda mrefu kidogo hatujakuona mjini na bahati nzuri nimepata leo ukiwa ukicheza kutoka nyumbani na hapa Tanzania. Ni vitu gani ambavyo umeviweza kuvinotice kwenye hizo fight zinazopigana za mabondia wenzako wa Tanzania na hata mikanda mikubwa inakuja hapa, kitu gani ambacho umekipata kizuri kwenye hizi fight za katikati ukiwa ucheza?
Kwa bahati nzuri mimi ni mpiganaji na ni mfuatiliaji wa ngumi. Kwa hiyo naona vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuvisema hapa hadharani, lakini naona vitu vingi. Ni kwamba tu tunahitaji kuwa na maboksa wengi Tanzania zaidi, na jitihada zilizopo ni ndogo sana kuwepo na maboksa wa kweli. Umeelewa? Kitu kimoja ambacho watu hawajui, boxing ni hisia za kweli zinazopita katika maisha ya mtu. Hakuna bingwa wa dunia wa kununua hata siku moja. So kuna wakati unapigana ulingoni, uwezo aliokufundisha mwalimu unaisha, nguvu uliyokuwa nayo inaisha, sapoti na kelele za watu waliokuwa nyuma yako hautazisikia tena. Lakini kitakachokufanya ushinde ni yale yanayoendelea kwenye maisha yako na yanayopita kwenye moyo wako. So ukishakuwa na aina ya mabondia ambao lazima uwanunulie mechi ndio washinde, brother, huo ni uanisi wa ng'ombe kwenye sehemu zake za siri. Umeelewa? Kwa sababu unatengeneza watu ambao wewe ndio unataka wawe pale, lakini uwezo wao na viwango haviwatoshi kuwafanya kuwa hapo walipo sasa. So tunahitaji kuwa na wapiganaji wa kweli ambapo hakuna shortcut, inabidi watu wa haso wapigane kweli. Hicho ndo ninachoweza kusema. Kwa nikisema sioni boxer wa kaliba yangu kwa sasa, haimaanishi mimi ni bora kuliko watu wote. Watu wapo, lakini kutokana waliokuwepo kwenye nafasi ambao ndo wanalinganiwa kwa washindani wangu, wengi wanatengenezewa mazingira ya wao kushinda mechi. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunapigana sana. Tumeshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeamka sasa hivi, mapambano yanafanyika kila mwezi, hata kama sipigani mimi ni hatua kubwa. Nikikaa barazani na kula madafu, nimenyosha miguu na furahi kuona kwamba boxing leo imetangazika. Lakini tuone vita vya kweli. Kwa mfano pambano Slim alifanya hapa, Everybody Can Punch, walifanya pambano lao. Ilikuwa mabondia wa kawaida, lakini walikuwa watu wa kupigana kweli. Sio kwamba bondia anapewa dola 3,000 alafu dola 4,000 anapewa msimamizi ili ahakikisha bondia wangu anashinda. Mtu anapigwa mpaka anatoka mate, lakini anaambiwa simama, ukimaliza unashinda. Kwenye ngumi hatuwezi kwenda hivyo. Kwa sababu ukienda Uingereza, ukienda Marekani, siko hela ya kumlipa uwe bondia uweze kumnunua bondia wako ashinde. Maana yake atapigwa na future yake itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo hiyo ndio nasaha yangu kwa maboksa wengi ambao wana ndoto za kufika mbali kwenye boxing, ni kwamba ni mchezo ambao hautaki mazoea na waganga wapo, lakini msiwaamini sana, kwa sababu kilichotokea juzi kwa mapafu ya mbwa mmekiona hapa. Mwisho wa siku mganga wake alikuwa analia tukashika kichwa. Nilikuwa naiona kwa karibu sana ile fight na nilijua angepigwa. Alafu chengine alidanganya Watanzania, yule Kuda Kwache ni Mdigo anatoka Doda Tanga. Siku moja nilikuwa nafanya mazoezi alfajiri, nikakutana naye basikeli yake ya madafu imepata pancha. Kwa hiyo hatoki Malawi yule bondia, ni wa Doda. Next press conference nitakuja naye hapa mumuoje. Alikuwa anasema kumemena, kumemena sio Kimalawi, sijui kinini. Maneno tu ya kiuni yanaongelewa Tanga huko kwenye kupasua mawe.
Hauoni future ya boxing baada ya Hassan Mwakinyo kwa sasa?
Kwa sababu mimi sio Mungu, siwezi kusema hivyo. Unaelewa? Mimi sio Mungu na sina mamlaka ya kufanya hivyo. Kwa sababu hata ambao walikuwa kabla yangu walijiona wao ndio wa mwisho. Lakini Mungu akanitoa mimi kwa staili ambayo haijulikani. Kwa hiyo naamini wapo Mwakinyo wengi sana. Ndio maana hata lengo letu sisi kwenda Mwanza sio kutoka na mabingwa hapa twende nao kule. Ni kama tutachukua maboksa hapa kupitia Peak Time ni wachache tu, lakini asilimia kubwa tutoe wa kule, pengine labda tutakuwa na Mwakinyo mwingine atakayewakilisha Mwanza vizuri. Hiyo ndio maana ya hii fight. Na chengine niweke wazi ni kwamba mimi sio bondia ambaye lazima nipigane ndio niishi. Kwa hiyo pia wasingekuja Peak Time kuni approach tufanye hilo jambo kwa maslahi makubwa ya kutengeneza Mwakinyo wengine, pengine leo nisingepigana na dunia bado ingekuwa shwari na hakuna ambacho kingesimama kwenye maisha yangu kama kawaida.
Lakini tunafahamu kwamba boxing ni passion, unafanya kwa passion kwa sababu unapenda, lakini pia ni biashara, kupata hela. Kuna kipindi kuna clip yako ilienda viral, ilionekana kwamba kuna pesa ambayo ilihitajika kupata kikao cha mama milioni 10, lakini haukuipata. Twaha akaja baadaye akasema kwamba yeah, clip yako ya hiyo clip ipo kwamba kulikuwa tumejua milioni 10 ya
Mimi sikumbuki hilo pambano. Inasemaje? Nionyeshe hapa nikupe milioni 5 uondoke nayo, itafute.
sasa simu mpaka na inatoa alijibu kwamba ilikuwa 500.
Tafuta YouTube kaka. Wewe una hisia, sio uhalisia. Nitafute clip inayoonyesha mimi nalilia milioni 10 sijapewa. Unajua mwandishi, ngoja nikwambie jamani, uandishi ni taaluma. Yaani isitokee tu baba yako kauza nyumba Manzese, umepewa mgao wako milioni 70 ukaamua ununue kamera na wewe mwandishi. Au unasikiza vitu kulingana na akili za watu maskani.
Saidie swali lako. Twaha aliwahi kusema na mimi nilifanya naye interview mkuu, akasema kuna mdau kaongea, akasema ametoa milioni 500, kwa maana wewe uchukue 250 na yeye 250, atakayeshinda apewe 100. Kwa maana yake mshindi akiondoka na milioni 500, lakini bado ugumu umekuja upande wako.
Kwanza ngoja ni sawa kitu kimoja. Yaani bahati mbaya mimi kuna wakati nagombana na ndugu zangu kwa sababu kuna vitu wanaviona kwenye mitandao alafu wanaamini ndio uhalisia. Yaani Mwakinyo kakataa milioni 700. Sasa unajiuliza kuna Mwakinyo mwingine yuko Arusha kafanana na mimi ndio ameongea na huyo hiyo 700 au imekuwaje? Kwa sababu vitu vingine unaviona kwenye mtandao alafu kimsingi wewe havikufikii. Yaani huyo mota anaolitaka hilo pambano asipite kwa mtu yoyote, anifuate mimi. Aniambie ana shingapi yeye, alafu mimi nitamwambia anataka shingapi. Stahili, kwani mimi nani? Wewe unanichukuliaje? Nikitaka bilioni 7 nastahili kwa sababu mimi ndio Tanzania 1, ndio Afrika 1. Yaani hakuna namna utaliepuka jina langu kwenye ngumi. Sijui unanielewa? Ndoto yangu ya kwanza kwenye ngumi ilikuwa ni kupigana kuhakikisha mama yangu mzazi halali njaa. Lakini ndani ya kuliweza hilo, baadaye nikawa na ndoto ya kusema nataka siku zikiongelewa ngumi Tanzania kila mtu alitaje jina langu. Leo mimi nataka nikiacha ngumi Tanzania tufikie kwenye pointi ambayo mtoto akiamua acheze mpira wazazi wake wamwambie nenda kwenye ngumi, kwa sababu kuna vitu vikubwa Mwakinyo kavifanya. So tusiendeshane kizezeta. Bondia wenu yule, ukisema hivyo watu wanakuona kama unabeza uumbaji wa Mungu. Yale macho yake kugeuka kama korodani zinatazamana, alipigwa ngumi Russia, sio kama ndo alivyozaliwa. Kwa hiyo nikiongelea, nikimtolea mfano huu haimaanishi kama nimekashifu uumbaji wa Mungu, ni kwa sababu ni bondia ambaye alishindwa kujilinda. Kwa hiyo so pambano kama lipo, wawekezaji wanitafute mimi ili stori za amekataa milioni 200, 300. Na promoter wa mwisho alokuja ni Shomari Kibao, aliniambia mshindi atakapewe gari.
Tunapiga matatu.
Hassan, mimi nikupongeze tu kwanza kwa kuchaguliwa kwenda kucheza siku.
Swali lenye tija ambalo naweza kulijibu hapo ni la Agrey peke yake, kwa sababu kimsingi sisi katika maisha yetu hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe na sifa mbaya. Hata kama ataweza kumtetea hadharani, lakini lazima itamtesa akiwa peke yake chumbani. Kwa hiyo kujipambania kutoka katika mtihani aliyokuwa Agrey sio kitu kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo nimepongeza jitihada zake na yule dada Lilian Mwasha ambaye amekuwa akimtia moyo sana, na nimeona mabadiliko ya kweli, kwa sababu hata Ukiangalia sura yake imetoka, yani ni mwanaume rijali ambaye yeye amekamilika, na nashukuru Mungu kumuona katika wakati ule. Kwa hiyo nilishindwa kuzificha hisia zangu kwa sababu moja ya kitu ambacho kinafanya watu wanichukie sana ni kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo nikaona siwezi kusema ukweli tu katika mambo nisiyoyapenda, lakini kama kumetokea kitu kizuri ambacho kimenigusa na nimependa, naweza kukisemea. Na uzuri alijibu kwa sababu hakutegemea pia kama kuna siku ningeweza kuongea kitu kama hicho. Kwa hivyo nampongeza sana na nilimwahidi kama atakuwa anaingiza nguo zoezi nitakuwa mteja wake mkubwa, kwa sababu naona pia amefungua ofisi ya kuuza nguo. Kwa hiyo nimelipongeza hilo, na tunayo haki ya kila mtu kumpongeza kwa nafasi yake kwa kadri anavyoweza. Sio yeye yoyote ambaye anaweza kufika hatua kama yake, kwa sababu kimsingi masuala yanayoendelea kuhusiana na ushoga hayakuhusu yanapoongelewa, ni kwa sababu shoga labda hatoki kwa familia yako, mtoto wa mamako wala shangazi yako, ndio maana hayakuhusu. Lakini akiwa yanakuhusu na ukifikiria kwa wewe unaishi, huwezi, ni sehemu ya vitu ambavyo hupaswi kuvisikiliza wala kuviongelea.
Sasa ningependa kujua hao Watanzania hawajui pia. Nimesikia hapo Big Time kwa wanaandaa hilo pambano kwa ajili ya kukuza vipaji kupatikana kwenye ukanda ule wa Mwanza na mikoa jirani. Wewe kama icon na vile vile ambaye mhusika mkuu wa hiyo fight, unatoa ahadi gani kwa bondia chipukizi ama mchanga kutokea ukanda ule atakayefanya vizuri?
Kusema kweli siwezi kuahidi chochote kwa sababu watu wakiwa na furaha ndo wanafanya vitu ambavyo hawatarajii kuvifanya. Sasa natamani yani nione ile aina ya kiwango ambacho natamani kukiona ndio naweza kusema. Kwa mfano siku moja bwana Slimu aliandaa pambano lake Masaki, nilienda, alafu kuna dogo akaja akapigana ngumi ambazo sijategemea Tanzania kama kuna watu wanapigana hivyo. Kwa hiyo ilikuwa imenishock mimi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo nikatamani kufanya vitu vingi kwenye maisha yake. Na hata promoter Semunyu nilimuomba pia, bwana mpe nafasi udogo apigane, ana uwezo mkubwa tuuendeleze. Kwa pengine naweza nikaona mtu ambaye ni bora zaidi ya huyo nikahamasika kufanya kitu, lakini siwezi kuahidi kwa sababu sijaona. Lakini ninachoweza kufanya kushirikiana na Peak Time ni kuwapa nafasi ili tuone uwezo wao.
Mara mwisho pia ulikuwa kuna mabondia ambao wako chini yako. Baadaye tukaona pia kuendelea kuweza kuwa ni kweli wako chini yako.
Nao maboksa wengi ambao wanafanya nao mazoezi kila siku, lakini kwa viwango vyao vya sasa hawawezi kupigana. Yaani sijajiridhisha nao, lakini bado naona wako vizuri. Kwa hivyo nafikiri wanahitaji muda, labda pengine baadaye.
Tufunge na brother.
Naitwa Juma Shabani kutokea Mpenja TV. Kwanza napenda kumpongeza Hassan kwa sababu ni mara ya kwanza kuona bondia anapambana na siku wakati tumezoea tukiona ripoti. Na hii imesababisha kuona pia sometimes pia maboxing wetu wanakuwa na staff, kwa sababu unakuta kwa miezi 6 bondia anapambana mapambano mawili mpaka matatu. Lakini swali la msingi kwa upande wa Hassan Mwakinyo, je, tutarajie utakuwa mapambano hapo katikati kabla ya hiyo Desemba?
Sitarajii hivyo, na hata alivyonitafuta promoter Semunyu wakati tunazungumza, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Haji yuko Mwanza huko. Tulikuwa na mpango wa kufanya pambano kubwa, lakini tulikuwa hatujapanga siku wala mwezi. Ilikuwa ni katika maongezi ya kawaida. Kwa Semunyu alivyonifuata tukazungumza kuhusiana na hili swala, ilikuwa inaleta ukakasi sana hata kuamua unapigana na nani, kwa sababu kuna muda mrefu hakuna mtu ambaye angekubali, unless kwa bondia kama mimi ambaye sio lazima nipigane ndo niweze kuishi maisha yangu ya kawaida. So ndio maana mimi nimekuwa tayari kufanya hivyo, kwa sababu huwezi kumfunga mtu kwa muda wote huo. Kwa hiyo nafikiri tutavuta subra mpaka mwezi wa 12. Ikiwa kutatokea chochote sawa, lakini kwa sasa focus ni hiyo, kwa sababu nao uwezo huo. Na mfano mwingine hai ambao unaweza kukomesha swali lako ni kwamba kwenye familia mara nyingi wazazi wanapolea binti anahusiwa sana ajitunze, maana yake kule kutotumika sana ndo kunapandisha thamani yake kwa mume atakayekuja kumuoa au kumchumbia. So ilikuwa na maana hii mimi kutokupigana kila wakati, kwa sababu imefanya hamu kubwa ya mashabiki zangu na kiu yao ni kutaka kuniona mimi sasa. Sometimes na posti nimefiwa, watu hawaniambii pole, wananiambia unapigana lini wewe fala, sisi tumekaa tume nini. Hiyo ndo nilikuwa naitaka na ambayo kwa naamini washabiki zangu watakuwa na wakati mzuri sana wa kitu kinachokuja, na wataalamu wanasema chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali. Kwa hiyo nataka maandalizi ya polepole ya muda mrefu ili niweze kuja kufanya kitu kikubwa tarehe 26 ndani ya Boxing Day.
Cha kumalizia hapo, aina gani ya wadhamini ambayo
Wadhamini wote waje mpaka wanaotengeneza mabarafu. Kwa hiyo sisi tutachagua tu wenyewe watu gani tunaweza kwenda nao, gani hatuwezi kwenda nao. So hatujalenga watu wa aina fulani, tunataka kila watu ili kuona tunalifanya hili jambo kwa ukubwa ambao tunauona kiasi ambacho kimenifanya mimi nitoke Tanga kuja hapa kukaa kwenye press conference na kutoka hapa kuelekea Mwanza kupigana.
Basi asanteni sana wanahabari, kama alivyosema, chakula kizuri hakiivi kwa moto mkali, na tunapokea sponsors wote mpaka wale wanaozalisha mabarafu. Kuna namna tutafanya nao kazi yale mabarafu yao, tutahifadhia vinywaji pale, wanaokuja waweze kuenjoy na namna kama hizo. Kwa hiyo asanteni sana. Tukutane Mwanza, lakini mengi yanakuja mpaka kufikia Disemba 26 mwaka 2025.
Mimi katika kitu sijawahi kwenye maisha yangu niwaambie, yani marehemu mamangu hakuwahi kuangalia pambano langu la aina yoyote lile mpaka anakufa, hajawahi kuangalia pambano langu la aina yoyote. Na nikipigana huwa anaingia chini ya mvungu, anafunga mlango mpaka sikia watu wanang'ara huko ndo anajua oya oya analala. Tena haangalii wala haulizi mtu. Asubuhi tu watu wanakuja wanampongeza hivyo. Kwa hivyo pia na pata mashaka sana, yani mama umeweka mtoto miezi 12 tumboni, unapataje ujasiri kuona mtu au ndio kunguni? I say.
Oh, in! Wow.